Za ukusanyaji wa nauli na huduma ya maintenance na support ya mfumo ilikuwa inafanywa na kampuni ya Maxcom Africa, lakini baada ya mkataba wetu kuwa umekwisha leo tarehe 13 Aprili, huduma hizo za maintenance na support zitakuwa zinafanywa na kampuni ya TTCL Corporation, kwa maana ya shirika la simu la taifa. Kwa hiyo huduma kwa maana ya huduma mnaona kwenye mfumo wetu wote, tuna mfumo wa kielektroniki wa kukusanya nauli itafanywa kazi na kampuni hiyo, na mfumo wa kukusanya nauli kwa maana ya wafanyakazi wale walikuwa badala walikuwa wanafanya kazi za Maxcom watakuwa assumed kwa utaratibu ambao unaandaliwa kuja kuwa wafanyakazi wa UDART, na huduma zetu zitaendelea kwa mfumo huo. Limefanyika hivi kwa sababu katika hatua za kutaka kuboresha mfumo wa shughuli zetu zinavyokwenda, hasa za ukataji wa tiketi na huduma za mageti kufanya kazi. Mtajua TTCL wameboresha sana mitambo yao sasa hivi, na kwa kutumia ile fiber optic tuna uhakika kiwango cha huduma kitakuwa kina ubora unaotakiwa, lakini pia tutapunguza changamoto nyingi kwa sababu pia tutakuwa tuna backup pia ya mkonga wa mawasiliano wa TTCL. Kwa hivyo tunategemea kunaweza kukawa kuna changamoto kati ya leo na kesho, labda hata na kesho kutwa, kwa sababu ya mabadiliko hayo, lakini tunajua itakuwa ni ya muda mfupi, lakini pia huduma zitaweza kuendelea. Lakini kwa vyote vile tutahakikisha kwamba changamoto hizi haziwezi zikawaathiri abiria wala huduma zinazoendelea kutolewa kwa namna yoyote ile. Hata kama ikiwa lazima hasara zitokee, tutajitahidi ziwe kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio taarifa nataka kuwajulisha wananchi kwamba huduma hizo sasa tunazifanya zinafanywa za kuhudumia mfumo wa mtandao na kampuni ya simu ya taifa ya TTCL Corporation. Asanteni sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.